Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Haya mambo 7 pekee yatakufanya uwe nuru kwako na kwa watoto wako. Haya mambo 7 ukiyazingatia, utakuwa ni nuru kila mahali, hata watoto wako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali, amini Mathayo 5:16, anakuambia vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Lakini ukisoma Isaya 60 anakuambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru imekuja na utukufu umekuzukia. Lakini ukisoma Mathayo 6:20 anakuambia atakaye litafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Lakini Ayubu 22:21 anakuambia hivi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuandama. Haya 7 pekee yatakufanya nuru unapoyazingatia. Cha kwanza, mtoto, zingatia maagizo ya wazazi wako na sheria ya baba yako. Kama ni mtoto, hata wewe mtu mzima, usipoweza kuwaheshimu wazazi, huwezi ukawa heri na maisha ya baraka hapa duniani. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari kuongozwa, kulindwa na kuzungumza yaliyo mema siku zote. Mabaya yasikutawale. Kuna watu leo tunabeba mabaya, tunabeba taarifa mbaya, tunabeba kukata tamaa, tunabeba kuwabeba watu uchungu, kuwa na hasira juu ya watu, muda mwingine kuwatamani, muda mwingine kuwa na chuki juu yao. Hayo yote yatakupeleka pabaya. Lakini unapoongozwa na yaliyo mema siku zote, ndipo nuru ya maisha yako itazidi kuangaza. Lakini kitu cha tatu, jiepushe na wanawake au wanaume waovu au wanawake wazinzi. Kusoma Mithali 16:25 mpaka 26, neno la Mungu linasema hivi kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Nafsi yake mfanyakazi huzifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Sasa mtu asiyefaa, mtu ambaye anaenenda kwenye njia zisizofaa, moja kwa moja atachimbua kaburi la maisha yake. Mimi nataka nikwambie, kuna wanawake wengi na wanaume leo wamefilisiwa, wamekosa mwelekeo, wamepoteza thamani yao kwa sababu ya mapenzi. Unapokuwa umeingia kwenye mahusiano, hakikisha unaongozwa na kuepuka na watu wasiofaa. Lakini kitu cha nne, epuka kuwatamani wenzi wa majirani zako. Mithali 6:29. Mithali 6:29, nami nasoma kwa jina la Yesu. Mithali 6:29, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia ndivyo alivyo aingiage kwa mke wa jirani yake, kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Unapomgusa mke wa jirani yako unakuwa na hatia. Unapomgusa mme wa jirani yako unakuwa na hatia. Lakini kitu cha tano, epuka maisha ya wizi na utapeli, utakuvunjia heshima. Mithali 33 inakuonya juu ya kuacha maisha ya wivu, amini maisha ya wizi na utapeli. Lakini sita, acha wivu wala usilipe kisasi. Acha wivu wala usilipe kisasi. Mithali 6:34, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Wivu ni mbaya sana, ni kitu ambacho unatakiwa upambane nacho, ukiache, kwa sababu ndo uchawi unapoanzia, giza ndo linapoanzia, kiburi ndo kinapoanzia, kujilinganisha ndo kunakoanzia, lakini pia kutaka kuwaharibia watu wengine. Saba na mwisho, omba msamaha na lipa deni au unachodaiwa. Kusoma kitabu cha Mithali 6:35 anakwambia hata kubali ukombozi wa wowote wala hata kuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Lakini usipoomba msamaha, unashangaa uko tayari kuishi maisha ya mateso, maumivu, changamoto. Leo nataka uwe ni mtu wa mfano, nataka uanze kuiga maisha mapya ya mfano ambayo yatakuwa ni nuru, chachu na mwongozo kwenye maisha yako, ambapo utaweza kufika ile level Kubwa kwenye maisha na kusema yes, Mungu ananipigania, Mungu ananilinda, Mungu ananitakasa na Mungu anataka niwe mtu mkuu. Maombi yangu kwa Mungu kuanzia leo azidi kukufundisha, kukuelekeza, kukupa kibali, kukupa neema, lakini pia Mungu azidi kunipaka mafuta ambayo yataweza kusaidia watu wengi, lakini pia Mungu na wewe akupake mafuta yatakayoweza kukusafanya wewe uwe ni msaada pia kwa watu wengi ambao Mungu amepanga wahudumie. Mimi naitwa Apostle Johannes John na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia usiache kutuma maombi 12. Watu ambao leo wamejibiwa, wametendewa, maisha yao yameanza kubadilika, ni wale ambao wameliamini neno, wakaanza kuliishi neno na kulitenda neno. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.